Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ni fursa, ni wakati wa kupatiliza katika mwezi tulionao, mwezi wa mfungo sita tuliomaliza, tukaingia mfungo saba, bado twaendelea na harakati za Maulid. Maulid, tukizungumza Maulid, yapasa tufahamu kwamba wakati umekuwa tayari wa kuzidi kupanua nini maana ya Maulid. Mimi kwa nadhari yangu, Maulid ikiwa ni mazazi, yani kutaja mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu kilima cha Maulid ni mazazi, basi yataka tujitambue kwamba tumezaliwa sisi, si mazazi ya Mtume tu. Mazazi ya Mtume maana yake ni kuzaliwa sisi. Sisi tulikuwa katika giza la ujinga, giza la shirki, giza la maonevu, giza ambalo kwamba mtu hajui atoka wapi enda wapi, giza la mwenye nguvu ndiye mwenye kutawali na kushika. Akaja Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam kwa idhni ya Mola, kama sura Mola alipotuambia, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minan nur minadh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu aturahamu, kutusalia huku si kwamba atusalia, aturahamu yeye na malaika zake waturahamu sisi kwa kututoa katika giza la shirki, la ubaya, la uovu, la kila kitu, ila nur, likatutia katika nur. Iwe ni nafasi kubwa sisi Waislamu kuzidi kujirakibisha, kwa sababu harakati za maulidi zilokuwa nyingi ziwe ni nafasi ya kutosha kueleza yalokuwa mema tupate kuyafuata, kueleza yalokuwa ni mabaya pia tupate kuyaepuka. Muislamu atakiwa awe mkweli, atakiwa awe mzuri, asipendelee uzuri wa pua na mdomo, uzuri wa tabia, uzuri wa maneno, uzuri wa kazi, uzuri wa ahadi, uzuri wa kuangalia mustakbali wake. Ni sawa kabisa tukinena au tukisema tuko katika wakati hunu ambao kwamba kulingana na hali ya hapa Tanzania tuko karibu na mambo mengi ambayo kwamba tuyataraji. Moja ni mambo ya kwamba uchaguzi hunu uko mbele yetu. Muislamu amelazimika nini juu ya uchaguzi? Nikisema uchaguzi wazi wazi ni uchaguzi wa serikali. Mwananchi awe ni Muislamu awe si Muislamu, maadamu uko katika nchi yake, ni lazima afikirie kitu kama hiki kikiwa kimekurubia. Na Muislamu ndio zaidi. Mtume alituambia, idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu, wewe ukitaka kufanya jambo fikiria mwisho wake lile jambo. Mimi ni mwananchi au mwananchi, niko Tanzania, nimezungukwa na mambo mengi ambayo kwamba itanibidi niyachague. Sasa fikiri, nitachagua nini? Nitajiandalia vipi? Nimchague nani ambao kwamba nimeweza kuona majaribio yake na tajriba yake na mwendo wake na saira yake na jinsi anavyowapeleka watu, hapo uamue. La kusikitisha, Wala siwezi kuhukumu hapa kama Tanzania, lakini kwetu pia liko la kwamba watu wakaa nyuma kabisa, hawapatilizi nafasi ya uchaguzi kuchagua kitu ambacho kwamba ni maslaha yake yeye binafsi, ni maslaha yake yeye na nchi yake, ni maslaha yeye na wale ambao kwamba anaishi nao. Kwa ajili hiyo wewe usiwe kama alivyosema Mtume, la takun immaa, usiwe immaa wewe. Immaa nani? Immaa ni mtu anasema watu wakifanya mazuri na mimi nitafanya mazuri, wakifanya mabaya na mimi nitafanya mabaya. La, Muislamu hatakiwi hivyo. Muislamu hatakiwa watu wakifanya mazuri na mimi nitafanya mazuri, wakifanya mabaya sitafanya mabaya. Hili ni jukumu kubwa ambalo kwamba kuingia kwetu hapa kwa ajili ya haraka ya Maulidi tuliona sura ambalo kwamba lazungumzwa na mimi kama ndugu ya Muislamu, sababu nidhamu ya Kiislamu, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Naona nitoe nasaha watu kwa jumla, kwanza tuwe tutakuwa pamoja, tushirikiane, tupendane, tusikizane, tudumishe amani katika nchi, mpaka tukifanya jambo lolote, sio la uchaguzi tu, jambo lolote tukilifanya tuwe twaelewana, twafahamiana, twashirikiana, twaheshimiana, kila mmoja apewe haki yake. Inna Allaha yaamurukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Mwenyezi Mungu atulazimisha, katuamrisha tutekeleze amana, tuwape watu amana, ile amana yao ambayo kwamba iko katika shingo yetu. Tuna wakubwa wetu sisi, wana muda, si wa milele. Muda ule ukimalizika, wanayo nafasi ya kusimama tena, na sisi tunayo nafasi ya kuwaona na kuwajua na kuifahamu ile sera yao. Je, huku walokutoka wamekaa na sisi kwa vizuri, kwa ajili hiyo tuwe tutakuwa pamoja nao tena, au kulikuwa kuna jongo? Je, jongo lile litatengezwa, litatayarishwa, litarakibishwa tupate kuendelea tena, au tutakuwa ni immaa, watu wakifanya maovu na sisi tufanye, wakifanya mabaya, wakifanya sio sifa ya Muislamu. Ndugu yangu Muislamu hapa aliyopo aishi na watu mbalimbali, watu ndugu zake kidini Waislamu, ndugu zake kiubinadamu. Maadamu wewe ni binadamu, basi kama Muislamu waambiwa wazi, mzingatie ibni Adam, awe ni Muislamu awe si Muislamu, mke, mume, mdogo, mkubwa, rais wako, maruusi wako, raia wako, wa chini yako, mzingatie ni ndugu yako. Na Mola alituumba sisi kutokana na Adam na Hawa, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wajaalnakum shuuba, tukajalia, Mola katujalia sisi tuwe ni mapote wa kabaila na makabila. Sisi tumeumbwa mapote na makabila mbalimbali. Huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani. Kwa sababu gani? Ile ile Qurani ikatuambia litaarafu, mupate kujuana. Hatukuumbwa kubaguana, tumeumbwa kujuana. Litaarafu, mupate kujuana. Na kujuana sio kujuana wewe ni fulani na huyu ni fulani, au huyu ni kabila fulani na huyu ni kabila fulani. Muislamu amelazimishwa katika kujuana, amjue mnyonge amsaidie, amjue mjinga amfundishe, amjue mwenye shida amsaidie, amjue mkubwa wake amheshimu, amjue mwenzake wawe pamoja. Na dini yetu ndiyo iliyoweka misingi kama hii. Kwa ajili hiyo, kilima kidogo kama hiki kitoshe kuwa ni nasaha, kuwa nasihi Ndugu zetu Waislamu kwa njia maalumu na ndugu zetu ibn Adam ambao kwamba tunaishi nao kwa njia ya kuenea. Tuwe tutakuwa watulivu, tumsome Mtume Muhammad kwa Muislamu na asiokuwa Muislamu, aone aliishi vipi na watu, alipenda watu namna gani, alisaidia watu namna gani, alielekeza mambo namna gani. Na ndio ukaona haraka za Maulidi huwa zachukua nafasi kubwa kueleza saira, sira, mwendo wa Mtume Muhammad ili tupate kuiga, sababu hakuna kiigizo kizuri zaidi ya mtume wetu Muhammad.